Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Amani ya Bwana ikae nanyi. Asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa na ndugu yangu mwenyeji wetu Sheikh Daktari Alhad Mussa Salum, nami nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa kusanyiko hili, na mimi kusimama hapa pia sio mara ya kwanza, na kama alivyosema daktari, sisi ndio waasisi wa Kamati ya Amani Tanzania, na tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo yamefanyika na hawa ambao wamewataja, na haya yametuwezesha kukaa kama tunavyokaa sasa. Kule nyuma sana haikuwezekana kwamba mimi mchungaji au askofu kukaa ndani ya hadhara kama hii kwenye maulidi ya kumwenzi Mtume Muhammad, haikuwa rahisi. Lakini kwa neema na kudra ya Mwenyezi Mungu tuna moja. Na mimi na simu nyingi za mashehe, na shehe rafiki yangu sana Sheikh Jalala yuko kule kila wakati, na wengine, na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, wa Pwani. Kwa hiyo mimi nishukuru na nimshukuru mwenyekiti kwa maandalizi haya. Mwaka huu yametia fora, yametia fora. Na huo mwaliko wa Burundi kama mtaenda na mimi mnikaribishe ili niende, na kama kuna kusapoti na mimi nitapitia wewe ili kuwaunga mkono, kwa sababu ndivyo ambavyo shehe tumefanya kila wakati. Na mimi niseme neno moja tu kwamba yamesemwa hapana, ndio hayo tunaitwa kuleta ustawi wa nchi yetu ya Tanzania, kustawisha amani, utulivu. Na haya yamesemwa na wenzangu waliotangulia. Na sisi katika vitabu vya dini tunakumbushwa kufanya bidii kuishi kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hata muona Mungu. Kufanya bidii kuwa na amani na watu wote. Na hili ni tukio mojawapo linaloonyesha hiyo bidii ya kuwa na amani katika nchi yetu ya Tanzania. Wakristo na watu wa dini nyingine na Waislamu tunakaa pamoja. Na mimi nimefika mwanzoni kabisa hapa, kwa hiyo nimeshiriki hata kwenye inakuwa ibada ile kwenye dua, nimeshiriki kwenye dua, ila sikuwa na inama, nilikuwa karibu na rafiki yangu hapa Jalala. Sheikh Jalala alikuwa anaenda mpaka chini, nasema huyu mzee lakini anaenda mpaka chini. Sasa mimi nilikuwa nainama kirohoroho lakini nimeshiriki. Haya ndio yanayotakiwa na ndio tunayoyaenzi katika nchi yetu ya Tanzania. Na tunashukuru tunapokaa na viongozi wa nchi yetu kama mkuu wa mkoa, haya mkuu wa wilaya, na muda mwingine huwa tunakuwa na wengine na wengine, ndugu zetu mapolisi tumekuwa nao kila wakati. Kwa hiyo na mimi niwatakie kila laheri katika ibada hizi, katika dua hizi. Na sasa tuchukue hatua tunapoelekea kwenye uchaguzi, tumuombe Mungu ili tupite salama na uchaguzi ufanyike vizuri kwa amani na utulivu, na nchi yetu iendelee kustawi. Tunajiandaa pia kwa mwakani uchaguzi mkuu, madiwani, wabunge na rais, yote yaende vizuri. Na mimi na mwenyekiti wetu Sheikh Dr. Alhad Mussa Salum, sisi tumetembea sana kwenye nchi hii nyakati za uchaguzi, maeneo mbalimbali mpaka huko Zanzibar.
Kwa hiyo tunaelewa, na hili tulichukue kwa uzito mkubwa kwenye misikiti na kwenye makanisa na kwenye nyumba za ibada, kumuomba Mungu aendelee kutujalia neema na rehema katika nchi yetu ya Tanzania. Nimalizie kwa kunukuu mstari mmoja unasema, E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Mungu anataka nini kwako ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa hiyo haki itendeke na tupendane. Kupenda rehema maana yake kupendana, unyenyekevu maana yake ni utii kwa Mungu. Kutoka Burundi Mufti amesema tukiyashikilia yale ya tukienzi yale ya Mtume Muhammad na kuyashikilia, maana yake tutafanya vizuri. Na sisi kwa upande wa Wakristo tukiyashikilia ya Bwana wetu Yesu Kristo tutakwenda vizuri. Kwa pamoja nchi yetu itaendelea kuwa na amani. Kwani watakie baraka za Mungu usiku huu, na dua yetu iwe dua ya heri na ya baraka kwa ajili yetu sisi wote, na Mungu atubariki sisi wote. Amen.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.